Mtanisababishia ajira yangu tena kuwa matatani.
Matatani. Mm.
Kaambia mzee, bwana sisi tunaomba tusaidie sisi. Wewe tusaidie tu kwa sisi kutoka tu nje.
Mm.
Basi. Haya masuala ya kuondoka sijui kwenda kujipigilia wapi sijui wapi. Masuala tutajua wenyewe. Sisi pale Chekereni tutakuwa tupo. Da.
Mm.
Poa poa mzee, basi nitakusaidieni vijana wangu na nilisema msiwe na mapepe. Tukarudishwa tena lock up pale pale kituoni. Tuliporudishwa lock up pale mzee tumetulia. Siku hiyo mzee akaniambia bwana sasa sikilizeni hapa. Chukueni fingerprint hapo, tukapiga piga pale fingerprint, makaratasi karatasi yetu na nini. Na ole wenu sasa tena nije niwakuteni pale sijui na nini. Itakuja kunisababishia mimi kazi yangu kuja kuwa matatani sijui hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kaambia mzee tunashukuru sana mzee bwana, akatupa dongo pale.
Mm.
Kutupa dongo pale sasa natambua kule sasa tena washachukua kila kitu, si unajua zile, yani tumepoteza, hatuna, yani tuko kama vile vile tulivyo yani.
Mm.
Hatuna mbuni kipande mfukoni na nguo ndo tuko nazo zile zile yani, na yani vulu vulu yani jinsi tulivyo.
Mm.
Mwanangu Uche akamwambia umeona nda hela hivyo tumepanga mwanangu tuanze kibiashara kidogo, kile chenyewe ndio hicho kishazama, inakuwaje mwanangu rafiki yangu?
Na mlikuwa mmefikisha shilingi ngapi sasa kwenye ile wakati huo mnafanya biashara?
Mbona manuku? Tulidunduliza dunduliza kilikopo imefika kama mitikashi 8,000 hivi. Mitikashi 8,000 yani, mitikashi 8,000 na kimzigo ndani tulikuwepo nacho kama kiuzito cha 10 walikikuta wao wakachukua, si unajua zile.
Na zote wakazichukua ni. Mm.
Wamepoza poza vitu vyote, alafu tulikuwepo tuna visimu tushanunua, tulinunua, mimi nilinunua ile Samsung Galaxy S9, nilinunua S9 nikawa sana nachanga mitambo, maana sisi tuna tabia moja ya kununua simu za wizi zile tunakuwa tunazipigilia, si unajua zile siku yote hata tunarudi bongo nini, unajua una simu zako 20, 15, si unajua zile simu za kibabe yani kuanzia yani simu ambayo unajua kabisa hapa kibongo bongo hapa kuanzia 300,000 400,000 na kuendelea, sikosi yani.
Mm. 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 Mm.
Unaangalia na simu yenyewe hivyo kuna condition gani na hivyo. Kwa hiyo tukawa tunanunua simu zetu tunazipigilia huku ile huku na tunasikilizia mambo mengine.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumechukua ule uzito wetu kadhaa tumepigilia kule ndani na nini, wakafadala wote na kipigo juu, tukajikuta pale tena KF5 ndo kimeishia pale pale, yani kimekufa yani chali miguu tena juu.
Kimepotea pale pale.
Nikaona da hapa sio kweli. Nikisema niwapigie simu mtaani hapa. Na wao wananisubiri mimi na niliwaahidi bwana mimi nitakuja na nauli wakawa wamenitumia.
Nitakuja.
Mimi hapa nikaona tena hapa nikiwapigia simu hapa potelea mbali, nikazima ngoma. Sijui nanisoma vizuri, sitaki communication zozote, nikazima ngoma.
Mm.
Hapo tena mwanangu nikarudi tena kulala chakani. Kuna sehemu moja tunalala kwa dash dash.
Mm.
Dash dash ni mitikashi 10 ya pale Mozambiki.
Mm.
Tunalala kwa dash dash shilingi 10 10 yani ile kwa siku yani tunakuwa tunalipia wale shilingi 10 10.
Kwa siku.
Kabidi turudi zetu kule Mafala bondeni kulala tena kwa shilingi 10 10 dash dash, yani ni kama dangulo vile, kwa sababu hapo Mafala ni mtamba wapiga mchomoko nini, yani mtamba umachakala mijambazi sugu yote, yani watu walioshindikana wote utakutana nao hapo.
Mm.
Hicho kipande huo mtaa huo sio poa, yani magaidi mijambazi yote ya kibaba, yani utakutana nao hapo Mafala, si unajua zile. Basi kabidi sisi sasa turudi zetu kule tena, unaona bwana, tu tunalala kule tena, kula tena hapo inabidi tutoke asubuhi mzee, tunaenda zetu kwa dada mmoja anaitwa Eliza, tunaenda kumwomba msosi, ana goli lake kule juu kule ambapo tupo huwa tunachukua chukuaga kazi pale pale Mafala pale tulipokuwa tunaenda kustock, tunaenda kustock kazi kwake pale kabisa. Sasa Eliza bwana anadhamini pambano la au anadhamini pambano la kula.
Mm.
Muona Eliza ikabidi awe anadhamini pambano la msosi.
Na msosi.
Kama mwanangu msosi tunaenda zetu kupiga pale na nini, tumetoka tunaenda zetu misele juu kule. Juu kule tunaenda zetu ile mise yetu sasa ikawa da kabidi hapo mwanangu hapa tusianze tena kuiba, tubadilike tu mwanangu, tutafute tu hata shughuli chochote cha halali, imradi tu tunapata pata riziki. Kweli tukachukua ndoo yetu mwanangu, tukatafuta ndoo ya lita 20, tukawa tunaosha magari. Unanisoma vizuri? Tukawa tunaosha magari nini ile, imradi tu tupate hela maponaji na nini, hela ya kuvuta, tupate na hela ya kula na kukizikizi mahitaji yetu madogo madogo yani. Kweli tukawa tunaosha magari wapi? Kule kule town. Tunatoka kule Basha sasa town, tunarudi hapa Maputo hapa sehemu moja ni Mafala ndo tulipokuwa tumejipigilia chini bondeni kule kwa shilingi 10 10, tukipandisha juu huku Mafala juu huku, Tunakuja kununua madawa yetu na nini kila kitu, afu tunarudi zetu chini kulala kule. Basi ikawa ndio hivyo, mdogo mdogo tunakwenda, tunaenda asubuhi kukikucha, tunaenda zetu maskani kule basha kule, tunaoshaosha magari nini, si unajua zile dei waka za hapa na pale. Mtu mwingine tena mwanangu, si unajua trust tena inakuwa hamna, ukisha kwa mteja tena mwingine anataka kusaidia, lakini sasa akiangalia na jinsi ulivyo na hali uliokuwepo nayo, naona huyu tena huyu nikimsaidia huyu ndio wale wale, kutokana na watu washapigwa sana.
Nikimsaidia huyu.
Sio, umenisoma vizuri? Watu washapigwa sana, mtu anamsaidia mtu afu mwisho wa siku manyoya anaachiwa manyoya, si unajua zile. Kwa watu wengi sana washang'atwa sana, kwa wakiona wajani wanakuwa wanastuka, ndio kawa hivyo. Kwa mwingine sometimes anakuingia tu 50 au se hela ya kula tu. Mwingine mpaka siku moja bwana, kuna dada mmoja alikuwepo anachukua vinyago Bongo anapeleka South Africa.
Mm.
Anachukua vinyago Bongo anapeleka South Africa. Sasa siku hiyo kaja pale Maputo akatoka kula kwenye restaurant moja ya dada mmoja wa Kibongo, ya demo anaitwa Naomi Mbongo. Katoka kula pale akawa kaja, sijui ndio basha wake sijui nani, kaja paka mitaa pale, wamekuja na kigari chao nini, tumemoshea pale. Baada ya kuoshaosha na nini, kasikia sasa mimi kuna janki moja alipita Mbongo, beach boy yani alikuwa kapita, nikawa nimempa hai kwa Kiswahili. Oa vipi mwanetu wewe, swali kwa dada yule akasikia kumbe yule alitushia gari ni Mbongo Basi akawa anasubiri sasa ule muda wa kuja kutulipa ndio aje kuongea na sisi.
Akasikia. Mm.
Basi mimi na wakati ninapokuwa naongea na mshikaji tunataniana na nini ile kibongo na nini, mwanangu kweli tunakwenda, wewe si ushalizika hapo nini, unaosha magari nini, ushalizika, mimi mwendao mwanangu, mimi naenda hapa, sijui na nini, tunataniana hivyo yani. Yeye anachukulia kama mimi pale nishalizika nini, naosha magari nini, nimelizika, kumbe hajui yani yalionisibu mimi yapi, ndio maana nipo zangu pale. Yeye basi kisa kaja pale anasubiri aungiwe pale asogeze zake debeni. Basi yule dada alipomaliza pale, sisi tumemaliza kuosha ndinga yake nini, akaja sasa pale kuja kutulipa. Kaja kutulipa bwana, bei gani sasa? Sisi tukamwambia dada yetu bwana, hapo see tu, see ni shilingi 100 pale Mozambiki. Sema wewe mwenyewe tu utaangalia, si unaangalia bwana na kazi yenyewe jinsi ilivyofanyika, hata ukiongeza sio mbaya, ila refreshco. Ila refreshco kule refreshco tunaita soda. Ndio refreshco yenyewe.
Mm.
Ila refreshco yenyewe sio mbaya dada ukiongezea. Akaniambia refreshco sio tatizo. Kumbe wewe Mtanzania kwa sasa tunapiga story. Tumepiga story, tumepiga story, tunapiga story, wewe bwana kwenu wapi? Nikamwambia bwana dada yangu mimi si kwetu mitaa fulani fulani fulani, nikamtajia sasa nyumbani bwana, mimi natoka Ilala kule. Ilala mimi mwenyewe bwana kwetu si Buguruni, kumbe karibu pale Ilala na Buguruni mbona karibu, wewe basi utakuwa kaka yangu na nini. Dada yule akawa sasa kashapata rafiki. Sijui nani rafiki yake nani sasa, mimi hapa nakwenda kama kaka yake. Akawa akija huko na gari yake aje pale anatulia mpaka anione mimi. Yaani siku hata nikiwa sijakuja pale aoshi ile gari anaondoka yani mpaka niwepo mimi sasa, mimi ndo naiosha, mimi na mwanangu Uche tunamuosha ile gari. Vipi kaka unaosha? Nikamwambia dada, mimi huyu mimi mwanangu sasa ndo namtambulisha Uche kwa yule dada sasa. Wewe huyu hapo mimi mwanangu, sema kwa wewe Nigeria huko, sema ni mwanangu ambaye tumeshibana sana, yani lake langu langu lake, yani si unajua zile. Yaani hakuna mtu ninayemwamini zaidi ya huyo yani. Wao wengine wote tutani, hata ukinikuta naongea na mtu mwingine yani sio kama huyu. Yani hata huyu kama una chochote cha ukitaka kunipa mimi ukiwa hujaniona, ila ukimuona huyu kitakuwa kimefika. Basi ikawa imeenda imeenda, yule mwanangu Uche akawa kamuelewa yule dada. Akawa ananitania sasa, mimi mwanangu wewe niweke basi hapo kwa dada yako. Si unajua hivi, nikamwambia bwana sikiliza, nikuweke vipi wewe yule pale dada akija siku hata kesho kesho kutwa mimi nitakuacheni mazingira fulani, nitaandaa mazingira fulani ili mradi ile afu mimi ni yani mimi nitachomoka afu nakuacha wewe unaruka naye.
Mimi achomoke.
Si unajua zile. Kweli dada siku hiyo mwanangu kaja na gari peke yake, hajakuja na jamaa yake. Kaja na gari peke yake. Sasa yule kumbe ni msomi mwenzie, si tunajua jamaa yake.
Mm.
Wanasoma wote sijui na wanauza vinyago wote. Ni wasomi afu na wanafanya na biashara.
Mm.
Wanatoa vinyago Bongo, wanapeleka South Africa.
Mm. South Africa.
Na wanasoma vile vile. Basi kumbe ni msomi mwenzie, sisi tunajua bahasha yake.
Mm.
Basi imekwenda imekwenda, siku hiyo alipokuja sasa pale, mimi dada nikamwambia bwana dada, leo nataka kufanya, inabidi ufanye mpango bwana. Lunch time wewe tukapiga wote, nataka tuzungumze kidogo na something nataka nikupange kidogo, na mazingira fulani nataka nikupange.
Hey, basi poa. Malizeni basi kuosha hapo afu tutoke hapo tuenzetu tukale kwa Naomi, dada mmoja wa Kibongo sasa na hoteli moja ya Kibongo. Tuenzetu kwa Naomi pale ndo tukale msosi wa nyumbani, si unajua zile. Poa poa. Kweli sisi tukaosha osha pale, tukaosha osha, tumemaliza kuosha osha, tukaingia nyuma. Tukapanda gari, dada huyo kawasha gari huo, tukaenda sasa mpaka hapo. Kufika pale kwa Naomi mimi nikaagizia msosi, kuagizia msosi na mwanangu kaagizia pale na mwanangu na dada yule kaagizia pale.
Mm.
Katika kula mimi pale nikapiga nikapiga, nilivyoshiba na nini, nikampa signal tu mwanangu, nikamwambia sasa hapa wewe ruka naye huyu mpaka kieleweke. Mimi utanikuta maskani, utanikuta maskani na ukinikosa maskani utanikuta kule kule tunapolala kwa shilingi 10 10.
Mm.
Sijui unapajua kule tunapolala kwa kulipia kwa shilingi 10 10 kule Mafara chini kule. Utanikuta kule yani. Basi bali sasa mimi nitakuacheni hapa, wewe utakuwa unaruka naye. Mimi nikamwaga bana dada, ngoja mara moja kidogo kuna kitu nimekisahau pale, alafu si unajua mazingira hayo kinaweza mateja wakapita, mateja wenzetu hao wakakipitia. Basi bwana usichelewe basi kakangu. Nilivyotoka ndo mazima hiyo. Si unajua zile, nikamwacha Uche anaruka naye pale. Kweli Uche karuka naye karuka naye karuka naye karuka naye karuka naye. Wanajua wenyewe, mimi siku hiyo hakuniambia. Kumbe yeye kaambiwa bwana jibu lako utagewa siku nyingine, siku yani kagewa appointment ya siku nyingine ya kuja kufuata jibu.
Mm.
Basi mimi nilipokuja sasa pale jioni Uche karudi, namuulizia Kali sasa, vipi mmefikia wapi? Ananiambia bwana dada kanipanga kwamba tutakutana tena siku nyingine kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya, kwanza nimpe muda sijui na nini, dada yako. Kaambia basi poa, endelea kumsumbua, si unajua zile. Yaani kadri unavyoendelea kumsumbua na mwenyewe unajijengea ule, yaani unajitengenezea mazingira fulani ya wewe kukubali, si unajua zile.
Mm.
Basi bali Uche akawa kamuelewa yule dada kweli, akawa naye kweli ana force force.
Mm.
Akaomba mpaka namba. Sasa simu utata, sisi unajua hatuna tena simu. Kabisa tukirudi kule ni tunaenda kwenye hizi call box za kutia landi moja landi moja. Hizi nini za kutia sarafu unapiga.
Eh,
Ile namba yake alivogea yule, akawa usiku sometime tukiwa tunarudi maskani kulala kwenye kijiwe chetu kule Mafara, anaweka shilingi moja mbili, anapiga. Si unajua zile anampigia mchumba nini, kama kawaida anamsumbua sumbua. Kweli ikaenda ikaenda bwana, siku kwa siku dada kaja pale. Ndio siku hiyo aliyopanga kumletea jibu lake yule mwamba yule Uche.
mwana
Basi siku aliyokuja pale tukamwoshea oshea gari chake nini dada, Ikafikia hatua sasa sisi pale tunaosha gari la nini mitikashi 100 ambayo ndio see. Dada tena atupi see, sometimes anatuachia kinyentu. Anatuachia kinyentu, kinyentu ni 500. 500 kidogo inatupushpushi, tunaweza hata kesho tusije maskani, si unajua zile. Yaani ikawa dada iko vizuri, sometimes akija pale tena ikawa se kinyentu, sometimes anatuachia mili, mili ndio buku. Sometimes wewe akituachia tunaweza tukapumzika siku mbili hatuji road. Si unajua zile.
mnajipigia geto tu.
Tunajipigilia geto tu yani sisi tukitoka tumepandisha juu pale Mafaa, tumeng'ata vitu vyetu, tunashuka chini tena Mafaa. Yaani ule mtaa upo hivi yani. Tunapanda juu kule tunang'ata vyombo, tunashuka chini, tunajipigilia. Si unajua zile. Imeenda imeenda mwanangu Uche bwana akaambia sasa hiyo siku ndo akuja kupewa jibu, siku akuja kupewa jibu. Siku hiyo sasa dada kaja na gari yake pale kama kawaida, sisi tumemwoshea oshea nini kila kitu. Bwana Uche akaitwa ndani ya gari. Dada baada ya gari kuosha, Uche akaitwa ndani ya gari, njoo chukue hela. Kwenda kuchukua hela pale Uche, nashangaa yeye kwenye gari kimya. Mimi nikaja show nyingine tena gari nikaweka pale pembeni, mimi nikawa naruka na gari zingine zingine. Kumbe wametulia kwenye gari humu, wamepanga mambo yao na nini, fresh. Dada akawa kakubali. Sijui umenisoma vizuri, dada akawa kakubali. Mimi nimemaliza kuosha osha ndinga nyingine ya pili, naona mwanangu bado hajashuka kwenye gari mule. Naona poa, yote heri tu. Mimi ndio kwangu wewe nafurahi. Naona hichi kimya hichi kitakuwa kina jambo hichi, si bure. Aka nimeosha gari nyingine bado hajatoka. Mpaka nimeosha gari nyingine.
Na alikuwa anajua kama ni mateja.
Anajua kama sisi mateja. Yule dada anajua kama sisi mateja tunatumia kutokana na mazingira alivyotukuta, akatukuta wewe tuko vuluvulu, lakini mwenyewe akamwambia sisi usione hivi dada, sisi tunavuta tunaoshaosha magari maji tu kukizi maisha yetu yaende, si unajua zile, na sisi wenyewe ni waraibu, kwa hiyo tunagonga hivi na tunaoshaosha magari kwa sababu tupushi tu maisha yetu.
Mm.
Mwisho wa siku sasa alipomkubalia yule pale Uche, akawa akampa swala moja kwamba Uche anataka ampeleke So basi ndio wameshakubaliana sasa.
Mm.
Yani sawa Uche, mimi yani nitakuwa na wewe, sema sihitaji uwe kama.